Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya KAGERA SUGAR ambao ndio walikuwa wenyeji katika mchezo huo. Fahamu bao la kwanza la Simba limefungwa katika dakika 30 kupitia kwa Show Me The Way Shomari Kapombe kutokana na cross ambayo ilipigwa na Mohamed Hussein Tshabalala, na bao la pili likawa ni sensational goal, ambapo sensational goal limefungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa faulo. Faulo hiyo ikamwacha mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR uwe oi na kuweza kuingia wavuni. Lakini bao la pili la Simba likafungwa katika kipindi cha pili na Fabrice Ngoma kutokana na kona ambayo ilichongwa na Ladack Chasambi. Katika dakika 67 Steve Dese Mukwala akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la 4 kutokana na cross ambayo ilipigwa na Ladack Chasambi, ama kutokana na mpira ambao alitengenezewa na mwamba Ladack Chasambi, na kutokana na uhodari wake Steve Dese Mukwala akaweza kuwapunguza mabeki wa klabu ya soka ya KAGERA SUGAR na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la 4. Kwa upande wa KAGERA SUGAR katika dakika 80 wakapata bao lao la kwanza kupitia kwa Datus Peter, huku bao la 5 la Simba likifungwa na Steve Dese Mukwala katika dakika 84 na mtoaji wa pasi ni Ladack Chasambi, ambaye Chasambi siku ya leo amefanikiwa kucheza kwa dakika chache, na dakika hizi chache ambazo amecheza akichukua nafasi ya Awesu Ali ameweza kutengeneza nafasi tatu za magoli, yani assist tatu, huku Mukwala akifunga mabao mawili na linakuwa ni bao lake la 4 mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, Steve Dese Mukwala. Lakini kabla mpira kumalizika, Cleophas Mkandala akaiandikia bao la pili klabu ya soka ya KAGERA SUGAR. Na mpaka sasa tunaona Simba kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba ndio vinara wakiwa wamecheza michezo 13. Simba ndio klabu ambayo imeshinda mechi nyingi, wakishinda michezo 11, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 29 na kuruhusu mabao 5, yani goal difference ni mabao 24, wakiwa wana alama 34 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika nafasi ya pili ni Azam mwenye alama 33, huku Yanga akiwa katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 12. Young Africans ameshinda michezo 10 pekee akipoteza michezo miwili, akifunga mabao 16 na kuruhusu mabao 6, akiwa na goal difference ya mabao 13 na alama zake 30 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Simba ndiye kinara mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mnyama Simba kuweza kumaliza mchezo wake kupitia aliyewahi kuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara ameweza kutupa dongo zito kwa kikosi cha timu ya soka ya wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza, Manara ameweza kupost msimamo wa ligi kuu ya NBC ambapo kinara ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe Simba amemzidi Yanga mchezo mmoja, lakini kama Yanga akifanikiwa kushinda ule mchezo wake, basi Simba atakuwa na alama 34, huku Azam yeye akiwa na alama 33 na Yanga atakuwa katika nafasi ya pili na alama 33, kwa sababu Yanga mchezo wake unaofuatia ni dhidi ya Prisons pale uwanja wa KMC. Sasa Manara baada ya kuposti msimamo huu akaweza kuandika hivi: Makolo na washauri na wasitu muupige picha msimamo huu wa ligi kuu ya NBC kwa sasa mkiwa kileleni. Katika mzunguko wa pili tunaamini Simba haitokuwa katika nafasi hii na Yanga Sports Club tutarudi katika makali yetu na kuweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. NB, piga picha msimamo huu kabla mwanaume hajarejea kazini. Kwa hiyo huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba ni muda sasa wa mashabiki wa Simba kupiga picha msimamo huu ama kuscreenshot, kwa sababu Simba wapo kileleni mwa msimamo, kwa sababu Yanga akikaa katika nafasi yake ya kwanza hatoiachia. Ikumbukwe Yanga wamechukua back to back makombe ya ligi kuu ya NBC misimu mitatu mfululizo. Je, swali ni kweli Simba wataweza kuachia msimu huu nafasi ya kwanza? Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kumjibu Manara kwa hiki ambacho ameweza kukisema.